Usikubali kupanic. Mambo yanapokuwa magumu katika maisha, dhoruba zinapoongezeka na changamoto zinapozidi, katika hali ya kawaida kila mtu anatarajia useme na ufanye mambo yatakayoonyesha kuwa na wewe umepaniki. Kitu ambacho watu wengi sana wanasahau ni kuwa kupaniki na hekima huwa vinaenda katika mwelekeo unaopingana siku zote. Kadiri kiwango chako cha kupaniki kinavyokuwa juu, ndivyo kiwango chako cha hekima kinavyozidi kupungua. Moja ya nguvu iliyojificha ndani ya mwanadamu inapatikana pale ambapo anaweza kudhibiti hofu yake isizidi juu ya uwezo wake wa kutawala hisia zake. Badala ya kuanza kusema na kufanya mambo kwa sababu ya hisia za kupaniki, anza siku yako kwa utulivu wa akili. Pata dakika chache za kumuomba Mungu hekima juu ya tatizo linalokukabili, na usijiruhusu kufanya maamuzi kwa sababu ya hasira au kukomoa mtu. Watu wengi sana waliofanya maamuzi wakati wana hasira kwa sababu wamepaniki, walijilaumu sana kwa maamuzi ambayo waliyachukua. Wengine kwa sababu ya kufanya maamuzi wakati wamepaniki na hasira, walifanya vitu na kuchukua hatua zilizowasababisha hasara kubwa katika biashara zao. Wengine maamuzi ya namna hiyo yaliwaingiza katika matatizo na kesi zilizolazimu kwenda polisi na baadaye mahakamani na hata kufungwa kabisa. Wengine kwa makosa, kwa sababu walikuwa na hasira na wakapaniki, waliharibu mahusiano yao ya watu wa karibu na ya kuweza kurudi tena katika hali ya kawaida. Wengine walizungumza maneno ambayo kama unavyojua, ukizungumza neno likitoka huwezi kulirudisha, kwa sababu maneno yao yaliathiri mahusiano waliokuwa nayo na watu wao wa karibu. Kuna wakati utahitaji kujizuia kusema au kufanya hata kama watakuona mjinga. Kumbuka, sio kila wakati unatakiwa kuongea. Wakati mwingine kutokuongea ndio busara bora zaidi unaweza kuitumia. Kuna watu wengi sana wanatarajia utapaniki kutokana na unayopitia. Kuna wengine wanatarajia upoteze mwelekeo kabisa, au useme au ufanye mambo ya ajabu ajabu tu kwa sababu ya yale yanayoendelea kwenye maisha yako. Washangaze leo kwa kuwa tofauti na matarajio yao. Anza siku yako kwa kujiambia, hata kama dhoruba hii itaendelea, sitapaniki na wala sitafanya maamuzi au kusema kitu nitakachokuja kujutia baadaye. Jiambie tena, sitapaniki kwa lolote. Ukiweza kujizuia kutopanik, unapata hekima na maarifa ya kukusaidia kutatua tatizo na changamoto inayokukabili. Kuna matatizo mengi sana yana majawabu yake kama utaruhusu utulivu wa akili na moyo ufanye kazi ndani yako. Leo usikubali kupaniki. See you at the top.